Refresh.
But of course, on the other side, all the way from Italy, we have Harmonize kwenye Refresh. Na Harmonize amekamata headlines wiki hii hapa baada ya kuvunja ukimya na kubend on one knee and propose to his longtime girlfriend Sarah. Big congratulations to Harmonize kwa kupiga step hiyo kubwa. He's newly officially taken now. Sijajua ndoa itakuwa lini na ita apply vipi, kwa sababu inavyojulikana ni kwamba dini zenu wewe na Sarah ni tofauti.
Oh, I won't lie, ndoa bado, mipango ya ndoa bado. Man. But I believe that tukifunga itakuwa ni ya Kiislamu kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, lakini mama yangu ni Muislamu na baba yangu Muislamu, lakini Sarah babake ni Mkristu ambaye kwa bahati mbaya amefariki, lakini mama yake ni Muislamu. So kuna asilimia nyingi sana, asilimia kama 98 kufanyika ndoa ya Kiislamu. Kwa japokuwa tunaamini kwa Mungu ni mmoja tu. Yeah, so I can't wait for big day of my life. Yeah, that's it.
Lakini Hamo, you had to fly all the way to Italy just to propose?
Mimi na mama yake ndo tulikuwa tunajua, mama yake alikuwa anajua, then we decided, nikamwambia nataka tufanye tu surprise, so tukawapigia ndugu zake, marafiki zake kuwapa taarifa kuwa we gonna do this, then alikuwa hajui chochote, so she was so happy and then she was crying, so the good thing, yeah, that's it.
Lakini pia on top of that, tulitegemea kukuona ukiongozana na watu wako wa karibu kwenye tukio hilo muhimu la kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wako Sarah. What happened?
I decided to do that kwa sababu ni kumwonyesha jinsi gani niko real na mipango naye and I got future, so imetokea tu tuko huku, so I think nikaona ni right time nifanye hivyo mbele ya ndugu zake na vitu kama hivyo, ndugu zake, familia zake, familia yake yote. Yes, ndio maana ikafanyika huku na sio Tanzania. That's the point.
Alafu, kwani mahari umetoa kiasi gani?
Hatujazungumza bado kuhusu swala la mahari kwa sababu ukiwa unazungumza mahari basi ujue ndoa ipo karibu. So it was just engagement first. Na unajua wenzetu it's not about money, so it's not about shilingi ngapi na nini na nini. Na as long as you got true love, kikubwa unachoangalia unampenda vipi mtoto wao na vitu kama hivyo. I think hela is nothing. Yeah, that's the point.
Refresh.